Bodaboda oi!
Oi.
Slogan gani?
Bodaboda power.
Slogan gani?
Bodaboda power.
Haya, kama mnanijua mimi naitwa Kelvin Chomba. Kwa leo nasikia furaha kwa sababu watu wa KDK
APDK.
KDK sawa, kwa APDK kwa kuweza kunisaidia kupata hii gari mpya na nitaweza kuikuza.
APDK.
Nashukuru pia hata wenye wameweza kujitolea kwa msaada ambao wameweza kutoa. Patron pia yeye namwombea Mungu awazidishie na wabariki. Na kwa hiyo shukrani. Bodaboda oi!
Oi.
Bodaboda oi!
Oi.
Slogan
Bodaboda power.
toa jam.
Toa jam.
Toa jambo sawa, kusema vipi? Habari zenu.
Sauti.
Kwa majina ni Eric Shaban, mimi ni brother ya Kelvin Chomba. Ya kwanza ni kurudisha shukrani kwa APDK kwa kutusupport na hii wheelchair. Tunasema ni asante sana kama familia na ofisi ya BAK na patron wetu Ken Java aje atutolee jam. Tunamshukuru sana, tunasema ni asante.
Bodaboda oi!
Oi.
Bodaboda oi!
Oi.
Next question.
Ninawasalimia nyote, hamjambo.
Jambo.
Haya, mimi ninasimama naitwa Rosa Mujura, ninasimamia hii kijiji ya standi upande huu wa chini. Mimi yangu ni kushukuru sana kwa hao vijana wote wa bodaboda kupitia vile kiongozi alipanga hii mpango, akaona ni vizuri asaidie huyu kijana, huyu ni shosho wangu. Tumeshukuru sana wanakijiji kuona sasa mna hii mpango ya kushughulikia wale wa hawajiwezi. Mimi ningewaombea Mungu awabariki sana na wainue na wape hiyo mipango ya kusaidia watu, na Mungu awatende mema.
Sawa sawa. Oh, bodaboda power. Bodaboda power. Mi kwa majina naitwa Martin Mushira, Chairman Bodaboda Safety Association of Kenya, Embu County. Na kwanza acha niseme narudisha shukran pia kwa watu wa kijiji na wanabodaboda wenzangu kwa kuja. Leo tumekuja hapa sababu ya Kevin. Kevin ni mmoja wetu wa bodaboda, aliweza kugongwa na gari na nyuma na akaweza kuwa saa hii hawezi tembea, labda akae tu kwa wheelchair. So tunataka kurudishia shukran ofisi ya APDK ya Embu County kwa sababu after tumeenda kama uongozi wa bodaboda wa BAK Embu, wameweza kutupatia wheelchair yenye leo tunapatia Kevin. Tena nirudishe shukran kwa patron wetu Ken Java kwa sababu pia yeye ameplay role kubwa sana kuhakikisha ya kwamba tumekuja kutoa jam kwa familia ama kwa Kevin yeye mwenyewe. So tunaambia watu wa kijiji kutoa jam ni hiyo kidogo uko nayo. Hata kama uko na unga paketi mbili, usikubali mwenzako alale njaa ati umeweka unga kwa kabati. Wewe mtolee jam na kaunga kamoja, na kesho Mungu atakubariki, utakuwa na zaidi ya unga moja, mbili ama tatu. So tunataka kushukuru pia patron wetu kwa kazi nzuri yenye amekuwa na eneo ya kutolea vijana especially hapa Embu County jam. Hiyo ingine tena nataka kurudishia shukrani ofisi yetu ya Bodaboda Safety Association of Kenya kwa sababu imekuwa pia sisi ya kutushikilia kama viongozi hadi inatupatia nguvu na morali ya kuwa tunaenda mahali tunapeana malalamishi ama wishes za wenzetu na wanaweza kutusolvia. So hiyo shukrani narudisha kwa ofisi yetu kubwa ya BAK. Tena nirudishe tena shukrani kwa vijana wa bodaboda wenye wanafanya kazi na Kevin, wamekuwa wakimshikilia vile vile. Mimi nitawaambia wazidi kujituma pia, kwa sababu Kevin anahitaji mambo mingi. Kevin yeye mwenyewe vile yuko kwa wheelchair, tunataka pia kuwe na biashara. So tunarudi tena kwa watu wa kijiji na watu wenzetu wa bodaboda, at least tukuje sote kwa pamoja tuone vile tunaweza wekea Kevin hata kama ni duka.
So mimi nitaambia watu wa kijiji vile pia mmetokea, mtokee the same same day hiyo siku yenye tunapanga. Pia watu wa bodaboda pia tutokee the same way vile tumetokea leo, ndio pia tuweze kupanga Kevin wetu. Na bila ya kusahau, nataka pia kurudishia mama gavana wetu shukrani kwa sababu pia yeye amekuwa pia wa kutushikilia. Ile kitu yenye ningemwambia akipata hii maneno ya Kevin ama ikiweza kumfikia pia akuje on board, tujue vile tutatoa Kevin kwa wheelchair tumweke saa mahali kwa duka. Na kwa sababu imekuwa maisha yake sahii labda akuwe kwa wheelchair, wacha tumsupport pia akiwa kwa hiyo wheelchair. Na najua gavana wetu ni mama, ni gavana wa upendo, so najua lazima atatake action kwa hii story. Hiyo ingine pia nimrudishie MCA wetu shukran, Mheshimiwa Swale, kwa sababu pia anazidi kusaidia vijana. Na niseme pia yeye wakati atapata hii information akuwe part and parcel wakati tutakuja kutolea Kevin jam ya kumwekea sasa biashara. Si ni sawa sawa?
Kweli.
Bodaboda power. Bodaboda power. So sijui Eriko, hii Kevin najua hii unajua kutumia, si ndio?
Kweli.
So sijui Njivinjari msaidie Kevin mumkarishie kwa hiyo wheelchair.
Kweli kweli.
Ehe.
Makofi makofi.
So hii kitu sijui Mbwekse, wacha nikuonyeshe bana.
Anaweza roll hapo.
Hata somaga nayo bwana.
Hii sasa tunasema hata ukitaka kusoma gazeti, ukitaka
Ni hapa hapa.
Mm.
kukula
Ni hapa hapa.
Mm. Hapo.
ni hapo hapo, si ni sawa sawa?
Katestiwe, katestiwe, katestiwe.
Mm.
Na chakula. Sasa hii
Katestiwe. Mata itestiwe.
haitatupwa, hii hatutatupa.
Mm.
Hatutatupa.
Ile kitu tutasema itafanywa pia service, ndio wakati labda kuna mtu pia tunaweza tolea jam, si tutamtolea jam pia na hii, si
Iko hapo. Ni kweli.
Mm.
Toa jamu.
ni ukweli? So pia Kevo mwenye atakuja pia anataka kutolewa jam, umtolee na hii.
Tutamtolea jamu.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu sababu labda in days to come sasa tutatafuta yenye iko na kamota hapa nyuma yenye atakuwa tu ana press ka button inampeleka, si ni ukweli?
Ego. Ai namba kuthie etera kidogo bure.
Mm.
Kama wadosi le, si ni sawa sawa?
Mm.
So officially hiyo wheelchair kama chama ya Bodaboda Safety Association of Kenya BAK Embu County tumedonate kwa Kevo, officially ni ya Kevo, na imsaidie na Mungu aepushe familia yake na majaribu kama haya mwingine kupata accident njiani, si ni sawa?
Jamaa dia kana ukinya bei.
Mm.
Bodaboda power.
Power.
Bodaboda power.
Power.
Sawa sawa, Kevo. Sasa official unaweza jitembeza bro.
Fanya testing.
Mm.
Ndio, fanya testing, toa
Hata tufanye testing.
Mm.
hiyo.
Mm.
Haya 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 haya.
Ni mzito njue.
Onyeshe bana.